Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Februari 27 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi wateule Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Na miongoni mwa walioapishwa ni Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega, na kumpa maelekezo aende akafanye kazi na sekta ya mifugo na uvuvi inanyanyuka.
Ni mabadiliko madogo katika ngazi ya juu kwa upande wa mawaziri. Nadhani tumedondosha mmoja tu, na nilidhani kwamba lile jeshi lililopo ningekwenda nalo mpaka tuvuke ule mwamba wa kuingia upande wa pili, lakini katika safari ajali zinatokea, mwingine anajikwaa anaanguka, basi ndo hali hiyo. Sasa Ulega umechukua nafasi hiyo. Nikuombe sana, ule ugomvi wangu mimi nanyi, nenda kaumalize, kafanyeni kazi, tuone upande wa mifugo na sekta ya uvuvi inafanya kazi na inanyanyuka, na kuamini na nadhani utaweza. Kama wakati ule ulikuwa hufanyi, kwamba ulikuwa chini ya mtu, sasa utaonekana kama unafanya, ulikuwa chini ya mtu au nawe ni kama wale. Tutaona. Nafasi bado, safari bado ni ndefu, tuna miaka miwili mbele yetu. Kwa hiyo nikuombe sana ukafanye ile kazi. Nadhani kuna naibu waziri aliye drop? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo niwapongeze manaibu waziri. Na sio kwamba hamna makosa, ila mama analea, na hili nitaliongea baadaye. Mabadiliko haya ni ya kawaida katika kuimarisha utendaji ndani ya serikali, na mtaona kwamba ngazi iliyopata mabadiliko makubwa ni ngazi ya makatibu wakuu, na lengo ni kuweka nguvu mpya ili tuende kwa ile kasi ambayo tunataka tuende. Na tumejitahidi kunyofoa katika maeneo mlioko, kujaza nafasi hizo, tukijua kwamba kila mtu anaelewa eneo lake alilopo. Sasa mengine haya tutakwenda kuyazungumza Arusha tarehe ngapi CS? Tarehe pili? Tarehe pili na tarehe 3 na tarehe 4. Tutakuwa wote Arusha, tutakwenda kupikana huko. Lakini niseme katika mabadiliko haya tumevuta pia watu walioko nje ya serikali waje ndani ya serikali. Labda watakuja na mawazo mapya, watakuja kuona uzoefu wa serikali, wakichanganya na wao tunaweza tuende vizuri. Kuna maswali mengi nimeyaona yakisemwa semwa kwenye mitandao, kwenye magazeti. La kwanza, huyu mama ananyofoa watu wenye akili huku, anawachukua huku huku, sasa nani atafanya? Hao wote ni Watanzania na watafanya kazi popote, na hakuna asiye na akili, wote wana akili, na kila mtu akiwa anaonekana ana akili zaidi, na mimi namuhitaji zaidi. Kwa tutaendelea kunyofoa huko na kuwaleta ndani waje watusaidie huko, kwa sababu akikaa nje kazi ni kulaumu serikali bila kujua ugumu uliomo ndani ya serikali. Wakiingia tutafanya nao, watupe uzoefu wao, waone yaliyoko serikalini, kwa pamoja tuende.
Hizi ni update kutokea Uhondo Online TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.